Kizuri zaidi ambacho kimewafurahisha wana Mwanza na Wanailemela kwa ujumla ni hiyo barabara ya kwenda airport. Toka nimeingia madarakani barabara ile nimeikuta inazungumzwa, lakini nikasema tutapambana mpaka barabara ijengwe. Barabara inajengwa, haijengwi? Tarehe 30 mwezi wa kwanza tulikuwa Igombe, tumemkabidhi mkandarasi site na sasa hivi anajaribu kukusanya vifaa vyake aje pale. Niwatoe hofu pamoja na mzee wangu ambaye ameuliza swali hapa, mzee Harun Rashid, kwamba watalipwa lini hao walioko kwenye maeneo. Hakuna barabara itajengwa katika eneo lile bila watu kulipwa. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatoa pesa kwa wale wote wanaostahili kulipwa, kwa sababu kuna X nyekundu, kuna X za kijani, na siku ile meneja wa TANROADS alitoa tafsiri ya alama hizo, nani analipwa nani halipwi. Kwa hiyo hakuna barabara itajengwa bila kulipwa. Akisha anza tu, akisha kusanya vifaa vyake akaviweka site, TANROADS wanaendelea na malipo. Kwa hiyo niwaombe, niwatoe shaka wale wote ambao wako kwenye maeneo hayo. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan alishasema hahitaji tena kuwa na madeni ya fidia, kwa sababu kuna madeni mengi ambayo yanabidi yalipwe sasa, wakiwemo wenzetu wa airport pale ambao walikaa muda mrefu wakawa na mgogoro na uwanja wa ndege, nao uthamini sasa umekamilika, nao watakwenda kulipwa, na zilikuwa zimeshatengwa pesa za kutosha kuweza kuhakikisha kwamba wale wanalipwa, na kama zitapungua baada ya uthamini manake zitaongezwa. Kwa hiyo nataka kuwatoa hofu. Rais Samia hataki kupambana na wananchi katika masuala ambayo ni haki yao. Anachofanya ni kuhakikisha pesa imepatikana na watu wanalipwa. Mama Samia oye! Oye! Samia safi. Safi. Jambo lingine, amepunguza adha kwa wazazi. Wote tunatambua watoto darasa la 7 walikuwa wakimaliza, tunaanza kupita kukusanya michango, na wengine walikuwa wanakimbia miji yao kwa ajili ya michango. Mheshimiwa akasema sasa michango basi, kama ni madarasa tutajenga. Ni juzi tu hapa tumekabidhi madarasa 44 kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa DC amekabidhi, lakini jumla ya kisha yako madarasa 80. Na tulipewa bilioni 2 na milioni 461 ambazo zinakwenda kujenga vyumba hivyo 88 katika jimbo letu au katika wilaya yetu ya Ilemela. Tayari 44 vimeshakabidhiwa, lakini na wasichana katika zile shule wanaenda kujengewa matundu 8 ya vyoo katika maeneo yote. Kwa hiyo kwa maana ya elimu, Mheshimiwa Rais ameipa kipaumbele na hataki tena wazazi wasumbuliwe kwa swala la michango. Michango itakuwepo katika shule kwa makubaliano ya wazazi wenyewe, bodi zao za shule au kamati ya shule, lakini michango ile lazima ipate baraka au kibali kutoka kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mkurugenzi kwenye eneo, lakini kwenye wilaya msemaji ni mkuu wa wilaya. Kwa hiyo kwa michango mingine inayoendelea katika shule zetu ni ya makubaliano nje ya utaratibu wa serikali. Kwa hiyo hiyo nayo isije kasema tunawekewa michango mingi. Na mkisha kaa kama wazazi mkakubaliana wenyewe, msilaumu serikali kwamba kuna mchango. Hayo ni maamuzi yenu, makubaliano yenu, mnatekeleza kwa utashi wenu.
Ona eneo hili kwamba linapata mradi wa barabara kwa njia ya lami ni jambo la furaha sana. Kwanza na wananchi wamelipokea kwa furaha mno. Changamoto tulizokuwa tukizipata mojawapo ni usafiri. Usafiri wetu wa kutoka mjini ulikuwa unakatika ikifika saa 2. Maana yake unaweza kufika Igombe kuanzia kwa unatumia gharama karibia 5,000 kutoka mjini. Maana yake kwa hiyo kuwekwa lami katika eneo letu la Igombe kutatusaidia usafiri kuwa mwingi zaidi kwa masaa yote. Lakini pia maeneo yatakuwa na thamani zaidi. Maeneo yetu kama vile viwanja na ardhi yetu itakuwa na thamani, maana watu wengi watapenda kupata maeneo katika maeneo yetu ya Igombe. Ambacho ningeomba kwa serikali kwamba serikali jitahidi kuwalipa mapema ili watu waweze kufanya maandalizi ya kuanza ujenzi, mfano hasa wale walioguswa kwenye maeneo ya upanuzi wa barabara. Mfano sisi kanisa la AIC hapa tumeguswa maeneo yote karibia matano hayapo, na tulikuwa tunatoa tu wito kwa serikali kwamba tuombe ilipe mapema angalau tuanze kufanya maandalizi mengine kwa kuendelea na ujenzi. Kwanza tumesimama muda mrefu hatujafanya maendeleo yote kwa ajili ya kuendeleza shughuli za kikanisa.